Rais wa Marekani Donald Trump amemshinikiza waziri mkuu wa Japan Shinzo Abe kumaliza tofauti za kibiashara zilizopo kati ya nchi hizo mbili na kusema ana furaha jinsi mambo yanavyoendelea na Korea Kaskazini, lakini hana haraka ya kufikia mkataba wa amani. Katika kikao na waandishi wa habari na Abe, Trump amesema kwamba lengo lake ni kuondoa vizuizi vya biashara ili kuweka mauzo ya Marekani nchini Japan kwa kiwango cha haki. Trump amesema ana matumaini ya kuwa na habari zaidi za kutangaza kuhusu biashara hivi karibuni, akiongezea kwamba wawili hao wamekubaliana kupanua ushirikiano katika uchunguzi wa anga za juu. Kwa upande wake, Abe amesema viongozi hao wawili walikubaliana kuharakisha mazungumzo ya kibiashara bila kueleza muda uliowekwa. Trump amesema Washington haipo tayari kuingia mkataba na Beijing, lakini anatarajia mkataba huo kufanyika baadaye. Ameelezea matumaini ya Korea Kaskazini kuachana na utengenezaji wa silaha za nyuklia na kuongezea kwamba hana wasiwasi wowote kutokana na hatua ya hivi karibuni ya Korea Kaskazini kufanyia majaribio makombora yake. Abdushakur Aboud amekuwa akifuatilia ziara ya Trump nchini Japan na ameandaa ripoti ifuatayo.
Rais Trump amekuwa kiongozi wa kwanza wa kigeni kupokelewa na mfalme mpya wa Japan Naruhito kwa heshima zote za kitaifa na kukaribishwa katika kasri ya mfalme pamoja na mkewe Melania. Na baada ya kutoa heshima mbele ya gwaride mbele ya kikosi cha mfalme, kiongozi wa Marekani alikutana na Naruhito na hapo tena ndo akakutana na waziri mkuu Abe kwa mazungumzo juu ya biashara, usalama Korea Kaskazini na Iran, na kuendelea na kazi wakati wa chakula cha mchana baada ya mazungumzo yao ya asubuhi. Hapo tena viongozi hao wawili walizungumza na waandishi wa habari juu ya mazungumzo yao, Abe akisisitiza kwamba uhusiano kati ya Japan na Marekani umeimarika.
会談においては、北朝鮮問題をはじめとする
Tunakaribia kuanza mazungumzo yetu juu ya changamoto mbalimbali za kimataifa pamoja na Korea Kaskazini. Bila shaka tutazungumzia ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara.
Trump naye akisisitiza juu ya kuimarika uhusiano na ushirikiano na Japan, lakini akizungumzia swala la Korea Kaskazini na majaribio ya karibuni ya makombora ikiwa imekiuka maazimio ya Umoja wa Mataifa, Trump anadhani haijafikia kiwango hicho.
I personally think that lots of good things will come.
Washauri wangu wanachukulia ni ukiukaji, lakini mimi nachukulia vingine. Kuna mambo mengi yanayomsababisha kufanya hivyo, lakini hainikeri mimi. Ninaamini kuna mambo mengi mazuri yanayopatikana na Korea Kaskazini.
Trump na Abe walionekana kujaribu kuridhika na juhudi za Trump kupatikana suluhisho na Korea Kaskazini, lakini wachambuzi wanasema inaonekana hawakukubaliana na vitendo vya Kim.
Trade-wise, I think we will be announcing some things probably in August that will be
Viongozi hao walizungumzia pia juu ya Wajapan waliotekwa nyara na Korea Kaskazini tangu kumalizika vita vya Korea na kukutana na baadhi ya familia za watu wanaoshikiliwa na Pyongyang hadi hivi sasa. Kabla ya mazungumzo hayo rasmi, Trump alikuwa mgeni wa heshima wa kwanza wa kigeni na rais wa kwanza wa Marekani kutizama mchezo mashuhuri wa mieleka wa Japan unaofahamika kama sumo na kukabidhi mshindi kombe la kwanza la rais wa Marekani lilopewa jina la Trump na wenyeji. Na kutokana na urafiki wao, Trump alicheza mchezo wa golf na mwenyeji wake Abe kabla ya kukaa kwa mazungumzo hapo jana ambayo wanasema yalikuwa na mafanikio. Rais wa Marekani anafahamika kutoridhika na urari mkubwa wa biashara uliopo na Japan na anatafakari juu ya kuweka ushuru kwa magari ya Japan yanayosafirishwa hadi Marekani ikiwa hakuna mkataba wa biashara utaweza kufikiwa. Lakini hawaamini mazungumzo yao yatakuwa sawa na mazungumzo ya biashara yanayoendelea kati ya Japan na China. Trump anatarajiwa kurudi Japan mwezi ujao kwa mkutano wa mataifa tajiri duniani G20. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.